Kuna mambo mengi yalikuwa yakifanyika kina mama ya ajabu, na haswa haswa mimi nasisitiza katika upande wa kina mama, kwa sababu upande wa kina baba kidogo wao wana afadhali kuwa waweza kufika misikitini wakahudhuria durus, lakini si wote katika kina mama ambao waweza kwenda katika vikao vya ilmu. Na hili ni jambo ambalo watakana watu wahimizane sana, hasa upande wa kina mama wahimizane sana katika kuhudhuria darasa za ilmu, ili waisome tauhid, waijue shirki, wajiepushe nayo, waisome tauhid, wairidhie na kuifuata. Haliwezi kupatikana hili na sisi tuishi na kina mama wapenda visa. Shida ambayo iko kwa baadhi ya kina mama, wapenda sana visa. Aweza kusimama mwanamke tena haswa katika wakati wa mazishi, akapewa nafasi ya kuzungumza la ilaha illa Allah, akaeleza visa vya uongo, watu wakalizana hapo kweli kweli. Unsikia kile kisa, kisa gani? Cha yule mtoto amfanyaje? Anamtupa mamake kutoka juu ya gorofa. Halafu na yeye pia mtoto wake alipokuwa mkubwa akaenda akamshika akamtupa juu ya gorofa. Kintokea true story hiyo. True story unaitoa wapi? Rawahu jirani. Jirani yake amwambia ama fulana anzungumza, havina mashiko visa, havina kitu wala miguu, abeba tu. Wengi wengi katika kina mama wakisikia darasa yazungumza tauhid ama zungumza shirki, ni aya na hadithi zazungumzwa pale, aona hii bwana mawaidha gani makavu makavu haya, kama yule mkate mkavu bila chai, mawaidha bila ya visa bwana, ashazoea yeye ataka visa. Na wakipata kisa masha Allah kitasambazwa kila mahali. Lakini kwa mfano atumiwe clip yazungumzia tauhid, yazungumzia shirk, hayo mambo wengi wao hawana haja nayo. Watakawasimamiwe na wale waambia palitokea mfalme mmoja katika kijiji chake kidogo, namsikia mmoja azungumza hivi, ana raia wake wachache hivi. Sasa huyo mfalme akasema, bwana we, visa vya Abu Nuwasi visivyoeleweka jamani, ndio waje kuwaeleza watu na waridhika, na huko ndiko ataka kukwenda. Lakini sehemu ambayo atakaa chini afundishwe kuanzia qaida, kisha afundishwe tauhid, afundishwe nini shirk. Wengi katika akina mama hawana subra juu ya hili. Kwa pamoja na kuwa tutahadharishana kutokana na jambo kama hili ovu la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, twahimizana kuwa hili haliwezekani kuliepuka isipokuwa kwa kuisoma tauhid, ukaijua tauhid na kuiridhia na kuifuata, na kuisoma shirki ukaijua shirki ni kitu gani, ukajiepusha nayo. Ama bila ya hivyo utaangukia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila ya wewe kujua kuwa ni shirki.